Mume wangu. Lazizi, mbona umeviacha mpenzi? Eh?
Na hivyo tu.
Eh, baby.
Wewe hivyo simsema ukirudi kazini unaviosha hivi.
Eh, yani hivi visimalizia tu mpenzi wangu.
Ah, sasa wewe uonevu. Hivi sijamaliza unaniletea vyombo vingine kweli?
Tafadhali mpenzi wangu, basi vioshe hivi baby.
Mapenzi gani hayo bwana?
Unaongea.
Hapo umezidi bwana.
Lakini wewe ukiombaga moto mimi nakupa.
Eh, wewe haki yangu. Lazima nikupelekee moto. Nikitaka moto nakupelekea moto. Wewe ni haki yangu, ni mke wangu.
Jamani.
Unataka kumpe nani huo moto? Eh.
Sasa si mimi unanisaidia.
Ah, sio kama hivyo.
Kunisaidia mpenzi wangu.
Sio kama hivyo. Sio kama hivyo.
Lakini si ndio haki sawa?
Ndio sawa mnijaze vyombo kama hivi.
Jamani usikasirike baby wangu, eh? Usikasirike.
Sasa itakuwa mapenzi, itakuwa ushenzi tena. Wewe tena unataka kuleta mimi ushenzi, sio mapenzi. Na mimi ushenzi mimi sitaki, mimi nataka mapenzi.
Si ndio yale mapenzi ukiniomba moto mimi nakupaga? Eh? Alafu una maneno sana. Maana wewe mara unataka nyama au unataka samaki, lakini mimi kuletea michicha, dagaa bamia inahusu mpenzi wangu, eh? Kupendana ndio huko, haki sawa ndio hiyo.
Bana wewe nendaga huko bwana. Wewe unanichosha tu. Haki sawa ndo kama hivi. Mimi vyombo sijamaliza naletea vyombo vingine. Hapa kuna uhaki sawa hapa. Ah. Huo uhaki sawa kuchoshana tu. Yaani wanawake wakipewa haki sawa tu ndio hivyo. Mambo yanakuwa tafarani kabisa.
Limbwata! Tena la Kimakonde kabisa hiyo ndonya.
Hili sio la Kimakonde. Yaani hili ni lile tuila bubu ambalo limekolea ngadu na halitoki.
Mbona kilichokuleta?
Ala. Cheki. Kazi una. Ja! Udugu vikoba muda ndio huo.
Basta shoga yangu, mwalimu leo ana vikundi vingine.
Ndio mmependeza madamshi.
Asante.
Na wewe unataka kufunga vikoba tunaenda saa ngapi shoga yangu?
Bibi, hiyo sio kazi yako, fuata lilokuleta. Nisikilize mume wangu. Ukimaliza kuosha vyombo, fua nguo mwogeshe na mtoto jioni, umeelewa? Mimi naleta kikoba. Twende. Twende na tena mbea.
Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.